Yes, ebana, hapa ni time yako nzuri kabisa ya kwanza kuenjoy kupitia smartphone yako, PC yako na tablet yako kupitia PerfectoTV. Of course, ni time yako kuweza kujua ni zile story gani kala ambazo zimeweza ku make headlines kupitia kodi ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Perfect Crispin, unaweza kuniita Perfecto na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Diamond Platnumz atazungumzia mipango ambayo waliongea na Swizz Beatz kwa ajili ya kuinua mziki wa Afrika. Joh Makini ametuchana ni kwa nini ametoa kolabo na Chidinma na ya Davido kusubiri. Na baada ya kuweza kucheck headlines, hapa ni teme details kupitia PerfectoTV. E bana, kama unakumbuka vizuri kabisa, tarehe 22 Julai Diamond Platnumz alifanikiwa kupiga show katika ile event ambayo ilifanyika pande za Marekani, nazungumzia One Africa Music Festival, bonge moja la show. Of course, ile ilikuwa ni show yake ya kwanza kabisa kupiga pande zile pale. Na of course XXL iliwakilishwa na mshikaji wetu B Dozen, Twanga la Twiz mpaka pande zile pale. Na moja kati ya kitu kizuri zaidi ni kwamba producer ambaye anashikilia tuzo mbili kubwa, BET na Grammy, Swizz Beatz, alipata nafasi ya kuenda kumcheki Diamond katika backstage katika video vyumba, kwenda kumcheki na pia kupiga naye story. Sasa baada ya hapo kupiga naye story, Diamond Dozen akaona isiwe issue au vipi, aweze kumtafuta Diamond, aweze kuongea naye kuhusiana ni kitu gani ambacho anaweza kuongea na Swizz Beatz backstage.
Niko Swizz Beatz mimi naweza kufahamiana naye mara kwanza nilimwona alikuwa akipost kwenye baadhi ya nyimbo zangu. Baada hapo baadaye akanitext Insta direct. Akanitext direct nikaona bana usi mwenyewe. Basi tukaanza kuchat chat pale, kuchat chat na nini. Tukazungumza mawili matatu, then baada hapo nikaona mimi sasa unajua wasanii mara nyingi tunakuwa tunapo busy. Nikamtupa na management, akawa sawa naongea na management vitu vingi. So wakati tunakuja kutangia last time tumekuja kwa Bostela akawa anazungumza zungumza naye, na juzi pia akawa anazungumza naye kwa sababu kuna project ambayo tunataka tuifanye, na ndo jana Bostela akaniambia nimezungumza na Swizz akasema nataka aje. Basi sasa si kabla tujafika Swizz akashafika, Bostela akaniambia Swizz Beatz kishafika huko nje. Nikamwambia basi poa, sisi tuko njiani tunakaribia. Tukaenda, ndo baadaye baada ya kumaliza show akaja kule backstage, tukawa tunazungumza vitu tofauti tofauti, tukawa tunazungumza kuhusiana na project ambayo tunataka tuifanye, kuna wana tuifanye Tanzania, tuifanye wapi, tukawa tunaangalia kwa benefit zote ambazo kwa mimi nicho suggest ni kwambia ni vizuri tukifanya, lakini tuwe na producer pia wa Kiafrika, tu mix vitu vya Kiafrika, na tunaweza tukaifanyia huku, lakini pia tukatoka nayo huku pia tukaenda kuifanyia Tanzania pia, kwa sababu itaongeza impact kubwa kwa Afrika na kuonesha kama Marekani sasa kweli wana nia kusaidia muziki wa Kiafrika.
E bana, pia kabla Joh Makini hajachia Perfect Combo na Bishosti Chidinma kutoka pande za Niger, Nigeria, mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava walikuwa wanategemea kwamba collab ambayo ingefuata ya Joh Makini ni ya Davido. Baada ya mwezi wa 9 mwaka jana, Davido kuweza kutweet kupitia akaunti yake ya twitter.com kwamba Joh Makini, Davido coming soon na vitu kama hivyo. Lakini pia Joh Makini aliwahi kuzungumzia kwamba Davido aliweza kumcheka kupitia akaunti yake ya Instagram katika swala zima la DM na anazungumzia direct message na vitu kama hivyo. Vipi? Lakini pia wakati wanasikilizia hivyo, Joh Makini mwezi wa 9 akachia chuma cha Don't Bother, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kama amemtupia AKA kutoka pande za SA, inazungumzia Afrika ya Kusini na vitu kama hivyo. Vipi? Na watu wakategemea kwamba baada ya Don't Bother ngoma ambayo itafuata ni Joh Makini na Davido, lakini haikutokea hivyo, ikaachiwa bonge moja la Perfect Combo akiwa amemtupia Chidinma kutoka pande za Niger, Nigeria. Sasa swali ni ile hapa kupitia PerfectoTV, ngoma ya Davido iko wapi mpaka sasa hivi na kwa nini haijatoka? Joh Makini anapiga story na sisi.
Watu wengi wanafikiri walitarajia hivyo pia. Moja ya sababu ni kwa sababu Kombo, unajua mimi kwangu ni wimbo mkubwa sana, mkubwa sana. Na nikwambie nimeurekodi mwaka juzi, miaka miwili sasa nilivyokuwa Nairobi. Kwa hiyo nilikuwa siutoi kwa sababu nilikuwa naona ni wimbo mkubwa ambao ni lazima niutendee haki inayostahili ili uweze kufika pale ambapo nataka ufike. Kwa hiyo utaona hapa katikati zilitoka Don't Bother, nusu nusu, ilishakuwa imerekodiwa. Kwa hata ngoma ya David imerekodiwa juzi tu, ile ilikuwa imesharekodiwa zamani. Umeelewa? Kwa hiyo ilipofika hii time, yani kitu kina click kichwani nakwambia kabisa this time ngoma ni hii. Yeah, kwa nikamcheki Chidinma tukaenda South kafanya video.
And that's it kupitia PerfectoTV. Kazi yangu itakuwa ni kupa nafasi ya kuweza kucheki entertainment news kila siku kupitia PerfectoTV. Point ya msingi right now, baada ya kuweza kucheki hapo chini hapo subscribe ili kila siku ya kwanza kuweza kuzipata entertainment news. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza kucatch up na mimi kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com na facebook.com, na pia unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat ambayo ni Perfect Crispin. Na pia kila siku unaweza kupata infotainment kama kwa kutembelea tu www.perfect255.com. What more can I say?